Yaliyoandaliwa na kamati ya kilimo katika bunge la kitaifa huko Nyansiongo na Kiamokama katika kaunti za Nyamira na Kisii. Wakulima hao wamedai kubaguliwa kimalipo na bodi hiyo ya majani chai humu nchini.
Hawa ni wakulima wa majani chai kutoka eneo la Gusii waliohudhuria hafla za kukusanya maoni kuhusu jinsi ya kuboresha kilimo cha zao hilo nchini.
Bonus.
Kamati ya kilimo katika bunge la kitaifa ikiongoza hafla hizi katika viwanda vya majani chai vya Nyansiongo na Kiamokama katika kaunti za Nyamira na Kisii baada ya malalamiko kuhusu malipo duni ya bonasi kwa wakulima katika eneo hili.
Tumekuja hapa kama kamati because we received several questions including petitions from various members of parliament kwa sababu hii maneno ya bonus, na pia tulikuwa na bill ambayo imekuja kwenye Senate na ameielezea na inakuja bunge. Na hiyo bill inasema tunaangalia zile reforms zilikuwa pale mbeleni.
Wabunge kutoka eneo hili wakichukua fursa hii na kuwaongoza wakulima wao kuelezea malalamiko yao.
Hawa wakulima wanajiuliza maswali, kwa nini factory nyingine kutoka inaitwa Mount Kenya East wanapata bonus 67, sisi tunapata 30 shillings. Sasa wanashangaa, sisi wote si ni wa Kenya jamii? Tumechoka na maneno ya broker wapi Mombasa. Sasa tunataka kama ni Nyansiongo factory wapewe ruhusa, hao wenyewe wanaenda kule nje wanatafuta soko, wanauza chai yao direct.
Wale wote ambao wanahusika na mambo ya chai, ningependa wanipatie formula ambayo wanatumia kwa kucalculate hii kitu mnaita bonus.
Wakulima hapa wakitaka kuelezewa sababu za malipo duni katika eneo hili.
If you go and sell my sugar at 100 shillings and all that sugar is sold from one basket called Kenya, why then do you bring my money back and give a bonus to some other people in Kenya and we, the other side, we are not given?
Kwa nini tunauza chai soko moja ni Mombasa? Hawezi kupatilika mahali ingine, etoke Mombasa ekuje mashinani karibu, kile vitu yote vimekuja mashinani.
Wakurugenzi wa viwanda vya KTDA nao wakilalamikia kuondolewa kwa bei ya wastani iliyowekwa kudhibiti bei ya zao hilo nchini.
Since the removal of the reserve price, our teas are selling at 87 cents of a dollar, less than the cost of production. Wakulima tutatoa pesa wapi sasa ya kuwapea?
Masaibu haya yakidaiwa kuchangiwa na baadhi ya wakurugenzi wafisadi katika bodi ya majani chai nchini.
The chairman Tea Board ako na brokerage company. He had been fighting factories to make sure that we sell our teas at the lowest price. They cannot make it. Nyi mkienda muone brokerage company yenye ilifunguliwa from December last year to date. Hiyo ni one of the senior most people from the government and from the Ministry of Agriculture.
Hata hivyo, kamati hiyo imewahakikishia wakulima hao kuwa malalamishi yao yametiliwa maanani na yatatumika kutafuta suluhisho la masaibu yao.
Mumesema Tea Board kuna conflict of interest, mumesema ministry na mume mention maofisi kadhaa ambao wako na conflict of interest, mabroker, brokerage company zao. Hiyo ni mambo tutaita wote hao watu mume mention wakuje before our committee, tuwachukue hizo makampuni ambao mumesema, tuangalie directors, tufanye nini, tufanye ile oversight ambao sisi tunafaa kufanya kama members of parliament.
Duncan Bundi, Runinga ya Citizen, Nyamira.